A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul aliyyul azim. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nachukua nafasi hii ya pekee ya kukuhusieni na mimi pia kuihusia nafsi yangu. Tumcheni Allah ambaye ndio muumba wetu, lakini tumuige Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, sunna zake, vitendo vyake, maneno yake. Haya yatasababisha tufuzu fi dunya wal akhirah. Alfalahu fi dunya wal akhirah liimtithali awamirillah. Mafanikio ya dunia na akhira ni kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo. Mbele yangu nina neema jadida na neema mpya na kitu kizuri na kitu chenye kunukia na kinanukia na unaenjoy kitu hichi. Yani ni kitu ambacho kina harufu mzuri sana, ashum na nusa. Binafsi sijui kama ni mimi au na wengine nitapendezeshea harufu hii, naipenda, ni harufu nzuri sana. Harufu hii inatokamana na miti tu. Kuna dawa inaitwa anashrun. Kuna dawa inaitwa nashrun. Nashr kwa Kiarabu ni mba. Mba ule unaitwa nashrun. Kuna dawa ambayo ni dawa salama, ni dawa ambayo ndani yake kuna mkaratusi, kuna kafur, kuna nta, kuna asaumu, la hawla wala quwwata, hadi raha. Kuna asaum, lakini kuna miski chenga, lakini kuna alizeti, kuna zaitun mubaraka, zait zaitun almubaraka. Saba ashia, vitu saba hivyo. Na hivi vitu saba ni vitu muhimu sana, ni vitu vizuri. Zaituni yenyewe mpaka imekamuliwa si mchezo, alizeti yenyewe, lakini miski ilivyokuwa tiba, tena ile ya chenga yenyewe, lakini asaum jinsi ya kupambana na bakteria, lakini namna ilivyokuwa nta ni tiba, kafur, lakini pamoja na mkaratusi. Kitu hichi tosheka na hilo, tosheka na hilo, ni vitu ambavyo vimechanganywa kwenye dawa hii. Hii dawa iko namna hii, ndugu yangu Muislamu, unaona dawa hii iko hivi. Hii ni dawa kweli kweli.
Lotion. Kama lotion.
Noshi.
Lotion.
Kama lotion. Ya Sheikh Omar anasaidia kama lotion. Jazakallah khair Sheikh wetu. Hii ilivyo imeganda. Anashrun, kopo yake ndo hii, iko na picha kwa mbali ya as-saum, kitunguu saumu. Mafuta haya mazuri yanaonukia sana, hata mimi nayapenda kweli kweli mafuta haya. Yanatibu nini? Yameandikwa Kiingereza na Kiswahili. Haya mafuta ni tiba ya fungus sehemu za siri. E bwana, fungus sehemu za siri hatari. Sanyima raha, hasa zikiwa kwenye korodani, mtu akijikuna usiku halali. Nakumbuka bwana, nakumbuka kuna rafiki yangu nilienda naye 40 days fi sabilillah, siku 40 njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku halali, ana fangasi yule bwana. Hizo fangasi zake zina miaka 20, anajikuna, anakuwa kama mwenda azimu. Siku miongoni mwa siku tukawa markaz, tukiwa i'tikaf, Kaingia na waitu sunnat itikaf maadumtu fi hadha almasjid lillahi ta'ala, tukaingia nimna, tukalala pale, staiqadhna, tukaamka pale. Tulivyoamka asubuhi, fajaa shabun, akaja kijana mmoja, fahuwa zamili, rafiki yangu mimi, waqala lia, akaanza kunielezea story, akaniambia shekhe, kuna watu hamuogopi Mungu. Nikamwambia kulikoni? Unamuona yule fulani? Anamwashiria yule bwana aliyoenda naye 40 days, katoka juzi 40 days, nimemuona amelala mihrabuni kwenye mimbari, wallahi anafanya masturbation alistimnabi mubashara anafanya. Nikamwambia umekosea sana kumtuhumu, na bahati nzuri nafahamu, lakini ni aibu yake, ungemstiri ingekuwa mbora. Ila yule hajafanya, yule ni dai sati madhubuti akuya imani, isipokuwa yule bwana ana maradhi na ashanishtakia kipindi hicho, mimi mdogo bado sijaanza harakati za haya mambo. Basi alikuwa akionekana kituko, anashindwa kustahimili mpaka muda wote anakuna mpaka mbele za watu fangasi. Lakini tizama, ikiwa kwenye kiungo cha uzazi kabisa, sio kwenye korodani, basi mtu pia anashindwa kumtumia mke wake kwa sababu anakuwa na vidonda, na hizi ngumu kweli kupoa. Basi annashru kwa uwezo wa Allah ni suluhisho, mimea yake mikali mizuri itakusaidia sana. Lakini pia miwasho, yani hata juzi kuna mtu kanishtakia anawashwa, tena atakwambia hasa nioge. Wengi wanakimbilia mara nyingine kwamba itakuwa ni sihiri, mara nyingine sio sihiri. Shekhe, mtu anawashwa hana amani, yani mtu mpaka anajiparua. Huwezi kuwa na kuna vitu unaweza ukawa na subira, lakini sio kuwashwa. Kuwashwa ni mtihani mkubwa. Kuwashwa ni mtihani. Angalia, ukijua ni mtihani na ni adhabu. Wale watu wa Sayyidina Nuhu wale walomjeuria na kuichafua jahazi lake, Mungu si aliwapa mtihani wa kuotwa na mapele na kujikuna kweli kweli. Hawakulala. Kujikuna kwa wastani, tahuku kuna hapo kidogo basi, lakini wewe mpaka waparua ngozi. Nilikutana na binti mmoja rafiki nilipokuwa Mombasa Kisomali, mashallah mzuri, lakini ngozi yote na majeraha, hata umkune hivi hasikii mpaka upalue, ikitoka damu sasa ndo nafuu. Lakini ukisema mbona hapana tatizo, mpaka mtu anakonda. Ushai kumuona mtu mwenye allergy? Mtu mwenye allergy utamwonea huruma, labda akala samaki, sasa ule usiku halali, hasa kiwe kitoto, unalia we mtu mzima, ni kuwashwa tu, manake anateseka anateseka, mtu hujikuna. Kwa hiyo pia vile vile miwasho, lakini kuna chunusi ambazo hazisikii dawa za mashetani. Pia miongoni mwa alama ya majini mahaba ni mtu nakuwa chunusi na zinatokaga hasa hasa humo, hazisikii dawa. Basi hii nashrun kama za jini zinasikia dawa, so ndani yake kuna saum na vitu ambavyo vinafukuza majini. Lakini pia sambamba na hivyo mapunye. Jamani, mapunye haya, mapunye yana matatizo. Mapunye yanatutesa. Manake mtoto wako akirudi na mapunye shuleni, hakikisha nyumba nzima kila mmoja atayaokota hayo mapunye. Mapunye yana mchezo, ukitibia huyu huyu kashayashika. Kwa hiyo mtu ambaye anapunye muwai mpake haraka sana. Hii dawa ni nzuri sana. Lakini pia pamoja na mapele, kuna watu huota mapele, na utaambia tukanyolewa saluni, basi mapele ajabu ajabu yanamuota kwenye ndevu, mapele mpaka mtu anachukiza, yani hafurahishi. Kupunguza ndevu ndo iwe yote. Mwingine anasema si umetoa suna, au simwapize hivyo, mapele hayo, mapele hayo, hilo ni tatizo. Lakini mba na mabaka mabaka ya ugonjwa, kuna baadhi ya watu hutoka mabaka mabaka miguuni mpaka hawezi vua miguu mbele za watu, basi pia inasaidia mabaka mabaka. Lakini kuna tatizo wanawake linawaonea, si kila kitu uchawi. Pia kuna wadudu wanakula nywele, basi pia huzuia kunyonyoka nyonyoka nywele. Yaani kwa mtu akichana tu hivi, maskini zinaondoka na kichana. Hawa wanawake wanateseka hawa bwana nywele, na wanaume wengine akiamka, shekhe, na leo ashaninyoa humo. Nani amekunyoa shekhe wangu wewe? Amekunyoa nani?
Akiamka huku tena washachukua. Mbona sasa wamechukua na hujadhurika chochote? Kweli wanga wanaiba nywele, lakini mara nyingine pia kuna matatizo hayo ya nywele kunyonyoka. Mimi nishawahi kumshuhudia binti, si nywele tu, nywele kaamka kipara, halafu huku nako mtu anatisha. Shekhe, Mwenyezi Mungu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwimi, hizi zimekwabuka nyeupe, basi ukimtizama hivi unaweza ukatoka mbio. Hana hizi nyusi hizi, hana nyusi hizi. Basi pia vivyo hivyo hii inasaidia. Lakini na magonjwa yote ya uvimbe. Faida nyingine, mtu akiwa amevimba pahala pia anaweza akaipaka hii dawa ikashusha, inaitwa Annashrun. Tunazo na dawa zingine, lakini leo inshallah tumekuelezea hii ni dawa yetu mpya. Unapaka huku una enjoy, maana kuna dawa unapaka afu unafunga pua, hii dawa mimi siwezi, dawa za harufu kali, mpaka mtu hasa wale warembo. Kwa hiyo sasa nikishapaka naruhusiwa kuweka na mafuta mengine juu, maana hii siwezi. Mtu ana maradhi ukilala naye usiku huwezi kuamiliana, lakini hii unapaka na harufu yake ni nzuri, utafikiri ni manukato. Mashaallah. Mwenyezi Mungu atujalie twende mdogo mdogo hivi mpaka tutengeze sabuni, tengeneze dawa za meno. Zamani nilikuwa nikifanyaga vitu kama hivyo. Sheikh langu mmoja alikuwa kuna formula alikuwa akitupa, tulikuwa tukifanya fanya, unapiga mswaki sawa, Na hizo nazo tutakuja kuhuika, dawa za sikio na kadhalika. Humu humu tu tuboreshe mambo yetu ya kisuna, tufungue mafaili. Tunaamini kitabu chetu hakijaacha kitu, tutaona kila kitu. Mwisho itakuwa Waislamu hata kama tunatawaliwa na dola, lakini maisha yetu tunajitawala wenyewe. Itapendeza sana, na ndo suna zinaanzia humo. Suna zinaanzia pia dawa za kiasili na usalama wake ni mkubwa sana. Muombeeni Sheikh Othman Michael, Mungu amzidishie ujuzi na mambo yake yawe na ukweli ili iwe msaada kwa wengine. Lakini pia muungeni mkono kwa kutafuta hizi bidhaa zake ambazo zina kheri ndani yake, ambazo pia zinafanyiwa na dua ndani yake. Mwenyezi Mungu atujalie kwa la kheri. Namba zetu inshallah zinapita, nyingine hizo hapo, hizi zote ni namba. Haya, hizo namba hizo inshallah. Barakallahu fikum. Nafikiri mmeniona na popote tunaweza tukakutumieni inshallah. Watu wa Mombasa dawa hizo, na kule kuna kijituo chetu, lakini na watu wengine inshallah tutawatumia popote pale walipo. Hii ni ajira ambayo ameichagulia mwenyewe Sheikh Othman pamoja na dua. Tumuombee Mungu sana asipate mitihani na Mungu aibariki sana. Na kupitia jambo hili pia watu wengi tunanufaika kwa njia moja ama nyingine. Tunanufaika misikitini, tunanufaika wale tunaoamiliana nao, kwa sababu ya nyinyi watu ambao mnatuungisha kuchukua bidhaa kama hizi. Mungu akubarikini sana. Naomba niweke tambihi moja au ni conclude kitu kimoja. Hizi si tiba za Kiislamu peke yake. Hata asiokuwa Muislamu anaruhusiwa, Wakristo waje wachukue, masista waje wachukue. Hapa tunazungumzia afya. Nasema hivyo kwa sababu maneno haya yapo. Wasiokuwa Waislamu tunaruhusiwa. Jamani, mimi ni tabibu wa tiba za kiasili, na ndio maana nikaomba kibali kwa serikali yetu. Maana yake jambo likifika serikalini, ingekuwa la Kiislamu ungeenda BAKWATA peke yake, lakini nimeomba kibali hicho ili tusimame pamoja na jamii. Kwa hiyo karibuni nyote kwa pamoja, asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.